Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo siku ya Ijumaa tarehe 15 kutoka kwa taifa lako tukufu mwezi wa Machi mwaka 2024. Nina imani kwamba wiki yako imekuwa njema na tunapoingia wikendi, nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kutuondolea magonjwa na wikendi hii iwe ya kufana. I think unajua kwamba kwa kawaida yule kiongozi ambaye yuko na nia pamoja na azma ya kuweza kuliongoza taifa la Kenya kama rais, lazima ajaribu kuweza kuhakikisha kwamba anapata uungwaji mkono kutoka eneo ambalo liko na kura nyingi hapa nchini, eneo la Mlima Kenya. Na unakuta kwamba ni nia pamoja na azma ya kiongozi yule kuweza kuhakikisha kwamba anawatongoza wana Mlima Kenya vizuri ili waweze kumuunga mkono katika uchaguzi ambao anawania kiti kile cha urais. And this is what William Ruto did during 2022 general election, mpaka kuweza kuhakikisha kwamba watu wa Mlima Kenya wakaweza kumwamini na kuweza kumpigia kura kwa wingi. Lakini katika kanda ambayo imeweza kutolewa, mtazamaji wangu, katika siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa Machi mwaka 2024, utaweza kukuwa shahidi wangu kwamba watu wa Mlima Kenya wameweza kuchoka na William Samoei Arap Ruto. Katika kanda hii wana Mlima Kenya wanaonyesha kwamba wameweza kuchoka na utawala huu kutokana na zile frustrations pamoja na disappointments ambazo wanapata kutoka kwa utawala wa Kenya Kwanza, ambapo wanasema kwamba katika kipindi cha uchaguzi waliweza kupotoshwa, yaani walikuwa misled pamoja na kuweza kudanganywa na ahadi za uongo, na wakaweza kuchukua maamuzi ambayo wanajutia sasa hivi ya kuweza kumchagua Bwana William Ruto. Wakaaji hawa wa Mlima Kenya, mpenzi mtazamaji wangu, wanasema kwamba waliweza kudanganywa wakaweza kumuunga William Samoei Ruto mkono bila ya kuweza kuona faida ambazo wataweza kupata kutoka kwa serikali yake ya Kenya Kwanza endapo angeshinda. Wana Mlima Kenya, mpenzi mtazamaji, sasa hivi wanasema kwamba they feel that they are being neglected, yaani wameweza kutengwa pamoja na sasa hivi utawala wa Rais William Samoei Ruto unawaona wana Mlima Kenya kama watu ambao hawana maana ama umuhimu wowote, licha kwamba waliweza kumpigia kura kwa kuweza kujitolea. Wana Mlima Kenya hawa, ama ukipenda wana Mount Kenya, wanasema kwamba wanahisi kwamba their special needs hazijakuwa addressed katika utawala wa Kenya Kwanza, kitu ambacho kimeweza kuzaa matunda ya betrayal. Furthermore, mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo wana Mlima Kenya walikuwa wanayazungumza haya, wanatueleza kwamba upande wa Mlima Kenya sasa hivi Uhuru Kenyatta anazidi kupata umaarufu licha kwamba amekwisha staafu kutoka kwa ulingo wa siasa, kumaanisha yule mtu yeyote ambaye Uhuru Kenyatta atakuja kupea mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027, wana Mlima Kenya watamfuata, ishara kwamba bado Uhuru Kenyatta anasalia kuwa kingpin wa Mlima Kenya. Wakaaji hao wa Mlima Kenya wanasema kwamba wameweza kuomba msamaha kutoka kwake Uhuru Kenyatta kwa sababu wanahisi kwamba waliweza kupotoshwa, hawakuweza kumsikiliza, kwani Uhuru Kenyatta inaonekana kwamba alikuwa na nia njema kuelekea kwao. Waliweza kupotoshwa wakampigia William Samoei Ruto kura bila ya kuweza kuzingatia yale ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia kipindi cha kampeni. By the way, wengine waliweza kusema ama Waswahili waliweza kusema kwamba kujutia kunakuja baada ya kuweza kupata mateso. So wana Mlima Kenya wanazidi kupitia magumu katika utawala huo wa William Ruto pamoja naye naibu rais Rigathi Gachagua. Up to an extent wameweza kufichua wao wenyewe kwamba waliweza kudanganywa kipindi cha kampeni na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kumchagua William Samoei Arap Ruto ambaye sasa hivi ameweza kugeuka na Kukua ama kuvalia ngozi ya mbwa mwitu.
Mount Kenya wakamchukia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. That was agenda number 2. By the time tunakuja 2022 hakuna mtu alikuwa anataka kusikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya ile uongo ilikuwa imeuzwa hapa Mount Kenya na mlengo wa Tangatanga. Tukatoka hapo. Sasa tukakuja wakati alikuwa ana appoint the running mate wake. Alipokuwa ana appoint the running mate, hapo ndio aliambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah aende akae chini na viongozi wa Mount Kenya waseme wanataka kuchagua running mate wakiwa viongozi. Na wakakaa chini wakachagua Kithure Kindiki na wakapeana jina lake. Kwa majina naitwa Kariuki Kiroga na nimesimama hapa kuongea machache kuhusu hii region yetu ya Mount Kenya. Mount Kenya tangu zamani za kale si tumekuwa tukiongea kwa sauti moja. Hata Mzee Kenyatta alipotuacha aliacha hapa kukiwa na kitu ilikuwa inaitwa GEMA, Gikuyu Embu Meru Association, and we have been together. Tukatoka wakati wa Kenyatta tukakuja mpaka wakati wa Moi. Hata wakati tukuja tukafinyiliwa sana na serikali ya KANU, viongozi wa Meru, viongozi wa Kikuyu, viongozi wa Embu, Kirinyaga, tuliongea tukiwa kitu moja. Ungekuta Kibaki mahali na ni wa Nyeri, next hiyo kiti ingine ni Njenga Karume kutoka Kiambu. Hiyo kiti ingine ni Njeru Ndwiga kutoka Embu. Hiyo kiti ingine ni Kiraitu Murungi Meru. Hiyo kiti ingine ni Martha Karua Kirinyaga. Na tumeishi hivyo maisha yetu yote. Ungekuta kuna Kanyi hapo kutoka Nyandarua ameketi hapo. Kikuyu, Embu, Meru tumekuwa kitu moja. Yule mtu amekuja kuharibu mambo ya Kikuyu, Embu, Meru ni William Samoei Ruto. Ruto wakati alichukua kama deputy president, strategy number 1, first term yake na Mheshimiwa Uhuru ilikuwa kumaliza kiongozi yeyote ambaye alikuwa amekomaa kisiasa katika hii region. Na hapo ndio akina Kabogo na wengine waliishia kisiasa. Akamaliza hapo, akarudi akakuja second term. Akapanda mbegu ya chuki kati ya watu wa Mount Kenya, wakamchukia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. That was agenda number 2. By the time tunakuja 2022 hakuna mtu alikuwa anataka kusikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya ile uongo ilikuwa imeuzwa hapa Mount Kenya na mlengo wa Tangatanga. Tukatoka hapo. Sasa tukakuja wakati alikuwa ana appoint the running mate wake. Alipokuwa ana appoint the running mate, hapo ndio aliambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah aende akae chini na viongozi wa Mount Kenya waseme wanataka kuchagua running mate wakiwa viongozi. Na wakakaa chini wakachagua Kithure Kindiki na wakapeana jina lake. Knowing very well wakiwa na Ruto walikuwa na mpango ya kupatia Gachagua certificate. And that's what happened. Na hapo ndio mwanzo yetu na watu wa Meru, hapo ndio shida yetu imeanza kuwa. Tukatoka hapa sasa nataka tuongee mambo ya saa hii. Ichung'wah ako na tabia kila mahali akisimama mahali lazima ataje Kinoti, the former DCI, lazima ataje Uhuru Kenyatta. Kinoti alikuwa DCI, alikuwa mtu mdogo in a way kwa security minister. Kulikuwa na Matiang'i, kulikuwa na Karanja Kibicho. Matiang'i alikuwa minister, CS Interior. Kibicho alikuwa PS Interior. Kulikuwa na Hilary Mutyambai ambaye alikuwa Inspector General. Kulikuwa na DIG ambaye alikuwa Mbugua, na huyu mwingine anaitwa Gubo. So opposition ya Kimani Ichung'wah na Kinoti, niwaambie leo, hiyo sio mambo na security. Hii ni njama ya William Ruto ya kuweka uhasama katikati ya Wakikuyu na Wameru. Leo hii mwenye amepatiwa hiyo jukumu ya kupanda hiyo mbegu ya uhasama ni Kimani Ichung'wah by attacking Kinoti all the time. Wameru wa Tharaka Nithi ilikuwa ya kwanza hiyo ya Kindiki. Sasa the Meru County ndio inapandwa saa hii, hizi attack za Kinoti kila wakati. Jana nilikuwa na marafiki zangu akina Mheshimiwa Mike Makarena, wakaniambia hawajafurahi hata kidogo, na wanataka Meru uiongee ikiwa Meru sasa. Na ile agenda ya Ruto ama ile target ya Ruto ama ile strategy ni by the year 2027 Kikuyu ya Murang'a itaongea ikiwa ya Murang'a, ya Nyeri ikiwa ya Nyeri, Embu akiwa wa Embu, Meru akiwa wa Meru. Ile umoja yetu ya Gema, ile umoja yetu ya Mount Kenya iwe imesambaratika. And I want to tell Kimani Ichung'wah, we will not allow you to be used to divide the Gema community. Hatutakuruhusu hata kidogo kuweka uhasama kati ya Wakikuyu na Wameru ama Wakikuyu na kabila ingine yoyote. Wacha sasa sisi watu wa Mount Kenya. Na tunakwambia nyinyi mko na serikali, stop behaving as you are still in the opposition. Kama kuna makosa Kinoti alifanya, wacha kuja kutuambia kwa mikutano ya siasa.
Wacha kutuambia katika kanisa, wacha kusemea katika sherehe za wanamuziki. Enda mfanye venye katiba imefanya. Kama kuna makosa Kinoti alifanya akiwa kwa ofisi, wacha hii porojo mingi, enda pelekeni Kinoti kotini kama kuna makosa. Lakini mambo ya kumwingilia kila wakati, hii mambo ya matisho mingi, hii mambo ya matusi, hii mambo ya kueneza chuki, Kimani Ichung'wah, wacha. Wewe ni kiongozi, wacha kutumiwa. Utatumiwa na Ruto na mwishowe atakutupa na utabaki bila rafiki hata moja katika hii nchi.
Jinsi ambavyo umeweza kuwasikia hao wakaaji wakiongea kwenye hii kanda ambayo tumeweza kupewa courtesy of White Media, ni ishara kwamba wanamlima Kenya wanajutia na wako na sababu ambazo zimeweza kuwafanya kuweza kuzungumza mambo kama haya. Kabla sijaweza kukuelezea sababu ambazo ziliweza kuwafanya mpenzi mtazamaji wakazungumza mambo kama haya, wacha nikukaribishe kwenye kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Vile vile mpenzi mtazamaji, kuna ule mchakato ambao tulikuwa tunaendelea wa kuweza kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica nyumba. Mama Monica ni single mother, na usingle mother ulianza mwaka 2012. Yeye ni mgonjwa, hana uwezo wa kufanya kazi ili aweze kuwalisha familia yake. Nyumba ambayo nitaenda kukuonyesha inafuja kutoka juu, kwa hivyo akaweza kutuomba tuweze kumjengea nyumba kadogo hivi mahali ambapo atakuwa anaishi ama atakuwa anaishi na familia yake. Tafadhali na kuomba uweze kumsikiliza. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica. Tafadhali, ikiwa uko na kitu kidogo, you can contribute kuelekea kwa hii nambari ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica kanyumba. Next week on Tuesday I'm traveling to Kisumu, tuanze msingi wa nyumba. Pale ambapo tutakwama tutawaeleza. Unajua ni vizuri tuanze kuzungumza na kitu ambacho tunaona ama vipi? Lakini kwa sasa hivi kuna Silvanus Onyango ameweza kutusukumia mchango wa kwake, David Njora, Noel Alusa, Rose Mwabusa, Nancy Mashiri, Henry Anyenda, wao wameweza kutusukumia mchango wao, and as we speak pesa ambazo tuko nazo kwa simu ni 61,120. Na washukuru tena zaidi. Tafadhali, bado hatujaweza kufika mahala ambapo tulikuwa tunataka, lakini endelea kusukuma ili niendelee kuupdate as from next week kile ambacho tutakuwa tumekosa. Karibu tuweze kusonga mbele. Wanamlima Kenya wameweza kufunguka na kuamua kwamba ni heri sasa waweze kumwaga mtama, na wanaonekana kwamba wanajutia kitendo ambacho waliweza kukifanya katika uchaguzi wa mwaka 2022 ambapo walikataa kumsikiliza katakata Uhuru Kenyatta. Sasa hivi wanajutia, wanasema eti kwamba wameweza kutengwa na utawala wa Rais William Ruto, jinsi ambavyo umeweza kusikia wakizungumza hapo. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kuwafanya wanamlima Kenya kuweza kuzungumza hivi, Mount Kenya, they feel they have been betrayed and neglected. Ama ukipenda, there is politics of betrayal and negligence katika serikali ya Kenya Kwanza. Hawa watu wa Mlima Kenya wanahisi kivipi wameweza kukua betrayed, kusalitiwa pamoja na kuweza kutengwa. Kipindi cha kampeni waliweza kuambiwa kwamba mahitaji kama vile ya cost of living tutakuja kuyateremusha endapo mtatupigia kura. Waliweza kudanganywa kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa amepandisha gharama ya maisha. Wakaweza kuambiwa kwamba kazi zitapatikana kwa vijana wa Mlima Kenya pamoja na kote nchini vile vile. Lakini as we speak, utawala huu chini ya miaka miwili bado kazi hizo hazijaweza kupatikana kuelekea kwa wananchi. So Mount Kenya, they feel that they have been betrayed and neglected. Ruto also promised not to borrow more loans from World Bank, International Monetary Fund, because during the campaign period, he told the Kenyans that he is going to collect more taxes from Kenyans and avoid borrowing. But Ruto has betrayed the Kenyan or Kenyans and decided to borrow more than Uhuru, to borrow more than what Uhuru Kenyatta borrowed. And this is what we call politics of betrayal and neglection. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho kimeweza kuwasukuma watu wa Mlima Kenya kuweza kuzungumza hivi. Kitu cha pili ambacho kimeweza kuwafanya wana Mlima Kenya kuweza kujutia kupigia serikali ya Kenya Kwanza kura, jinsi ambavyo uliweza kusikia hiyo kanda, it's because of obvious, it's because of Kenya Kwanza punitive policies. Serikali hii tangia ilipoweza kuingia mamlakani, hakuna sheria ambayo wameweza kuleta ambayo tunasema kwamba italeta maendeleo kwa mwananchi. Sheria ambazo wameweza kupitisha kule bungeni wakiwa wanaongozwa naye Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, ni za kumkandamiza Mkenya wa kawaida. Just angalia, waliweza kupitisha what we call housing project. Wakenya watakuwa wanatozwa matozo ya kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Hizi pesa ambazo serikali itakuwa inakusanya kutoka kwa kuuza hizi nyumba za bei nafuu kuelekea kwa Wakenya, hatujui mahala ambapo zitakuja kuenda. So Wakenya wanalazimishwa kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, nyumba ambazo hawatakuja kupata. Hizo ni punitive policies. Policies ama ukipenda taxes kama vile Social Health Insurance Fund zinaletwa kipindi ambapo Mkenya wa kawaida anazidi kulalamika uchumi mbaya. Tax on IDs, yani imagine William Ruto aliweza kuleta pesa ambazo unatozwa kipindi ambapo unakata ID, kitu ambacho hapo awali hakikukua. Ukipoteza ID ukienda kurenew 1000. Hapo nyuma tulikuwa tuna renew na 100. Passport ukienda kukata ile passport ndogo iliweza kutoka 4500 up to 6500. William Ruto aliweza kuleta VAT kwa mafuta, VAT kwa businesses, kitu ambacho kimeweza kufanya wanamlima Kenya wengi kuweza kufunga biashara zao. And that's why they are regretting for choosing William Ruto during the campaign period. Reason number 3 ambayo imeweza kuwafanya wananchi watukufu wazuri wa Mlima Kenya kuweza kusema kwamba Waliweza kupotoshwa kwa kuweza kudanganywa na ifikapo 2027 hawataweza kurudia yale makosa. It's because the Kenya Kwanza regime, which is being headed by President William Ruto and Rigathi Gachagua, it has no any development project towards Mount Kenya people. Hawana kabisa projekti za maendeleo kuelekea kwa Mount Kenya. Kitu ambacho wamekuwa wakikifanya ni kwenda kurelaunch ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kufungua kitambo, ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuunda. I was even astonished the other day I was traveling from home to where I stay, kipindi ambapo niliweza kufika mahala ambapo panaitwa Chepsioni katika kaunti ya Kericho mnamo siku ya Alhamisi, kipindi ambapo William Ruto alikuwa katika kaunti ya Kericho. I was astonished kipindi ambapo William Ruto ana relaunch a highway, a flyover, not even a, okay, tunahitaji kuna kivukio ambacho wananchi waliweza kuundiwa katika kaunti ya Kericho upande wa Chepsioni. William Ruto alienda kurelaunch na kile kivukio kiliweza kuundwa na Uhuru Kenyatta. The same way Mount Kenya, they feel that Kenya Kwanza has no agenda to Mount Kenya. William Ruto and his political friends, they are relaunching Uhuru Kenyatta's projects. And finally, Mount Kenya, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wanazungumza haya, they feel like the Kenya Kwanza is dividing the Gema community. Jinsi ambavyo iliweza kusikia hawa wazungumzaji wakizungumza, wanahisi kwamba serikali hii imeanza mchakato wa kuweza kuwatenganisha wanamlima Kenya in terms of counties. Hapo nyuma, kipindi cha Kibaki, kipindi cha Uhuru Kenyatta, Gema community ambao ni Mlima Kenya walikuwa wanazungumza kwa sauti moja, lakini sasa hivi William Ruto yuko mbioni kuweza kuhakikisha kwamba watu wa Murang'a wanakuwa na kiongozi wao, watu wa Nyandarua, watu wa Kirinyaga wanakuwa na kiongozi wao. Anaweza yani, anaendelea na mchakato wa kuweza kuwagawanya, ambapo anatumia Kimani Ichung'wah pamoja na Ndindi Nyoro. Hataki waweze kuzungumza kwa sauti moja, na wanahisi kwamba katika uchaguzi uliopita waliweza kufanya makosa ya kutomsikiliza Uhuru wa Kenyatta. Anyway, mpaka hapo ndipo nimeweza kutilia kikomo kwenye mazungumzo yangu, mpenzi mtazamaji. Sijui unalo wazo lipi kuhusiana na haya ambayo wananchi wa Mlima Kenya umeweza kuyazungumza. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.